Na kuahidi kwamba atarudi kwenye kanisa lako ni upendo. Hakuna kitu kingine, ni upendo. Na sisi Wakristo wote tunafahamu upendo wa Mungu ndio uliotufanya tuwe hapa leo. Upendo wa Mungu ndio unaotufanya tunapokwenda kuungama tunasamehewa dhambi zetu. Lakini upendo wa Mungu ulivyokuwa mkubwa sana ndio kwa sababu alimtoa mwanaye wa pekee ili sisi tuweze kuokolewa. Kwa upendo huo, kama ambavyo tunafahamu Yohana 3 mstari wa 16, anisomee nani kule? Kwa maana hii
Ili kila mtu amwaminie asipotee.
bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Kwa hiyo niko hapa kwa sababu ya upendo huu. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kwa upendo huo huo alionao, na ndio sababu alionituma nije hapa, na ndio sababu pia aliyosema nije pamoja na sadaka yake aliyoiahidi kuileta katika nyumba hii ya Bwana. Kwa nimekuja kwa ajili ya hilo, na kipekee naomba niwashukuru sana kwa mapokezi mazuri, lakini pia niwape hongera kwa hatua kubwa ya ujenzi iliyofikia pale. Katika macho ya kibinadamu unaweza ukaangalia ukaona ni jambo dogo sana, ama mkaona bado mko safari ndefu sana, lakini uweponi mwa Mungu kazi iliyofanyika ni kubwa, na inawezekana safari ya pale ilikuwa imebaki ndogo sana. Katika jina la Yesu tutafanya na tutamaliza kwa pamoja. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ameniagiza nije niwasalimie. Anakusalimia sana Mheshimiwa Baba Askofu pamoja na waumini wote. Ameniambia anawapenda sana. Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Baba Askofu, asante sana kwa muda huu wa kusimama hapa mbele ya madhabahu na kusalimia, na ninaomba sasa, na kijana ameenda kuleta bahasha, nikabidhi ahadi ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu aliyoiahidi hapa, lakini amesema atakapobarikiwa kuja Manyara atapita kukusalimu hata kama pakiwa sio siku ya ibada.
Tunasema asante, umesimama muda mrefu hapa, lakini tukushukuru sana, tukushukuru sana kumleta kamanda mkuu wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara hapa, na yeye ametushika mkono pamoja na wale wa ofisi yako. Nikushukuru sana pia kwa maelekezo uliotoa kwenye ofisi yako. Kushukuru sana kwa ajili ya ofisi yako kutupatia mifuko 50 ya simenti. Na kushukuru sana kwa familia yako kutupatia milioni 1. Mungu akubariki sana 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 sana. Naomba nimshukuru mbele yako Mheshimiwa diwani wangu Yona wa kata ya Bagara, amejitoa kwa mengi kushirikiana na sisi, na hata akiwa ana udhaifu wa afya amekuja. Umeona moyo wake kwamba hata kama hajapata nguvu ya kutosha amekuja. Mheshimiwa diwani, Mungu akubariki sana. Naomba nikushukuru sana Mheshimiwa Darabu kwa kuleta salamu za wabunge wawili, na pia nataka niwafahamishe kwamba tulipokea ile deni milioni 1 katika fedha nilizoleta kutoka kwa Mheshimiwa Silo, ili mjue kwamba wenzetu wanashirikiana na sisi. Naomba niseme sisi tunamthamini sana sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayofanya na kwa moyo wa upendo na kuwatambua watu mahiri katika kazi yake. Mheshimiwa ana macho mengi na ninajua ana ufahamu mkubwa. Sababu wakati sisi tulipokuwa tunaweka jiwe la msingi hapa, tulikuwa tumemwomba makamu wa rais, na makamu wa rais alituandikia barua ya kuja, lakini baadaye ratiba yake ilipobadilika ghafla, wakaniomba nipendekeze watu wawili, mawaziri wawili, ili wao watupatie mmoja wapo. Na mimi nilimpendekeza Mheshimiwa Dotto Biteko ambaye alikuwa waziri wa madini pamoja na Simbachawene, au mawaziri napendekeza, tukapewa Dotto Biteko. Mheshimiwa Dotto Biteko ni mtumishi mnyenyekevu sana, na kwa kweli ana moyo wa upendo na anafanya kazi yake kwa kujitoa. Ni maombi yangu kwamba Mungu ambariki, ampe daraja la juu zaidi kuliko alivyo sasa. Tunaahidi kumwombea Mheshimiwa Rais Pamoja na serikali yake, lakini pia tunamwahidi Mheshimiwa Biteko kwa sadaka aliyotupa tutamwombea. Tumethamini sana sadaka yake na tunatambua moyo wa heshima na unyenyekevu alioonyesha kwetu. Mwambie tumepokea sadaka yake kwa mikono miwili. Mungu amkumbuke, ampatie daraja mzuri. Ningefurahi kama siku nyingine nikasikia ni waziri mkuu. Ningeshukuru sana sana. Na tunamwombea hivyo. Lakini tunakuombea sana wewe pia. Mungu akupe daraja la juu, bado madaraja ni mengi, kwa moyo unyenyekevu na utumishi ulionao. Asante sana kwa uwakilishi mzuri ambao tumepata, na tunawashukuru wale wote walionyoosha mikono yao katika kazi hii ya leo. Hata kama hatuko wengi, baadhi yetu wamejitetea, lakini wengi tuliokuwepo ambao tumekuja hapa tumenyoosha mkono kwa moyo wa furaha.
Ya kusaidiana alimradi tufikishe kazi ya Mungu panapotakiwa. Na baada ya kusema haya, mimi naomba kipekee nikushukuru sana Baba Askofu, wewe pamoja na waumini wako, lakini pia niwashukuru wale wote ambao wanapata sana nafasi ya kusikiliza neno lako. Kanisa lako pamoja na wewe mmekuwa msaada mkubwa sana kwetu sisi kama serikali kwenye mkoa kuhakikisha tunafanya kazi zetu katika hali ya utulivu. Mara nyingi sisi viongozi tukishatoka kwenye makazi tumechoka, tunalala. Na inawezekana saa zingine hata muda wa kujiombea unakuwa hakuna wala wa kuomba. Lakini tunajua nyinyi hamlali kwa ajili yetu. Mnaomba. Na kwa hilo naomba tu nikwambie Baba Askofu, kwa kuwa majukumu ya mkoa ni mengi, jukumu la kuombea mkoa ni la kwako. Mimi nikirudi kazini nalala, najua wewe upo unasali. Usipoomba shauri lako. Mimi nafanya shughuli zingine, wewe kazi yako kuomba. Na hilo najua unaliweza sana. Lakini naomba nikushukuru sana. Mheshimiwa Rais alipokuja nafikiri nilikupa salamu. Na atakapokuja tena kesho kutwa nina imani pia atakuja kukuona na atawaona anafanya na viongozi wengine. Kazi mlioifanya kwenye mkoa huu tarehe 14 mwezi wa 10 ni kazi ambayo imeweka historia kubwa kwenye nchi yetu. Na tuombe Mungu historia ile isivunjwe na mkoa huu. Isivunjwe. Na sijui kama inaweza kuvunjwa kwa urahisi, sijui. Tulifanya kazi kubwa sana kwenye mkoa huu tangu Tanzania ipate uhuru haijawahi kufanyika. Tumeifanya sisi, lakini ni kwa nguvu na juhudi zenu. Mimi naomba nikushukuru tena kwa niaba ya mkoa, na naomba utupatie kibali sisi tuweze kwenda ili tukapambane na majukumu mengine, lakini Mungu akileta neema yake safari nyingine kwa kibali chake tutaingia tena humu ndani. Na tunaomba baada ya muda mfupi ibada zianze kufanyika pale ndani.